What's good, blood? What's happening? It's me again, Mr. Burudani Juma DePinbwoy, and you know it. Ndani Juma DePinbwoy the Oya. Unaambiaga kwambiaga kila siku una subscribe unatulia hapa msee, ndio nyumbani kwa burudani kila siku. Tunafanyaga ma audio na ma video reaction. Kama saa hii tunavuka Uswahilini Bongo kwa Mama Samia Suluhu, tunakuja na kijana ambaye anaitwa Whozu. Huyu ni kipenzi cha Wema Sepetu bana. This time round anakuja na remix ya track ambayo imefanya vizuri sana Bongo, na ni video msee, inajiita Ameyatimba. Hatari sana, anamshirikisha Billnass na of course kutoka WCB. Kutoka wapi? WCB Wasafi. Anatoa jamaa ambayo saa hii ndio kichwa cha Bongo Flava. Huyu jamaa atakuja kuchafua Bongo vibaya sana. Wengine wanamuita Selemani, wengine wanamuita Kani, mimi namuitanga Mbosso Khan, mfalme wa mistari ya mahaba. Mbosso ni remix msee. The original track ilitoka Whozu alikuwa amemshirikisha Billnass, lakini kwa remix wanamshirikisha Mbosso Khan, and then Mbosso Khan hiyo verse 1 venye amededisha msee. Sasa video sijui itakuwaje. Kama mkawa tulia. Oya, tunachambua twenzetu man. Ameyatimba, Whozu, Billnass and of course, ladies and gentlemen, Mbosso Khan, Selemani mwenyewe. Sikiza track.
Yes, I'm.
Beat hatari, yani hiyo beat iko na mahadi za Kiafrika Afrika, yani kitamaduni tamaduni hivi, and then imeingiziwa flavor ya amapiano, yani imekorogewa flavor ya amapiano kwa ndani pia. Tamu, sikiza msee.
Something, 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 something.
It's the kids, baby.
Mshike huyo, nimeupaka mkongo. Mshike huyo, alinitia usongo. Kashanipiga sana vizinga, leo kaji
Tembe. Nimekwambia huyu jamaa mdogo hatari sana. Yaani jamaa alikuwa kwenye party akachukua mtoto wa kike. Huyu mtoto wa kike amekuwa akimsumbua Mbosso sana. Hata mimi nimemuona msee. Sasa amepelekwa kwenye chumba hivi, pigwa kuni akatoka mbio msee. Mbosso Khan anasema oya, mshikeni huyo. Amekuwa akinichezea mara mingi sasa. Sasa cheki vitu zenye Mbosso anataka kufanya. Mtoto anapigwa miti ile hatari sana msee. Oya, tunaanza upya, hujaucheki huu video kuanza. Tunaanza upya. Shika huyo mlete hapa mrudishe. Amekuwa akinisumbua sana. Mbosso Khan si utaua mtu? And then anajitaga tajiri wa mbegu. Si atapeana kila mtu. Sikiza wewe.
Something, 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 something.
It's the kids, baby.
Mshike huyo, nimeupaka mkongo. Mshike huyo, alinitia usongo. Kashanipiga sana vizinga, leo kajichanganya kayatimba. Kanipiga sana vizinga, leo kajichanganya kayatimba. Oya, alitaka kunichukulia poa.
Damn. Anasema leo kwa Mkapa patoki mtu, amenichezea sana huyo. Hadi jamaa anapaka lotion kwa mkono hivi, unajua hiyo inapakwa wapi msee? Na venye jamaa anapiga nini hadi ana sweat. Mtoto wa kike anabaki amechanganyikiwa bado. Ameyatimba mwanangu, sikicheki.
Kumbe mimi mwenyewe ni mtoto wa town, mara wo nitakupa ukinioa. Kashaniona boya kutwa kunipiga sound, alitaka kunichukulia poa. Kumbe mimi mwenyewe ni mtoto wa town, mara wo nitakupa ukinioa. Kashaniona boya kutwa kunipiga sound.
Eti mtoto wa kike alikuwa anamchezea msee. Anakula pesa pesa zake, yani anapelekwa out, yani anakula tu. Eti mimi nakupenda lakini fanya hivi, mimi ukinioa tu hivi nitakupatia kitu hilo siku utanioa. Oya. Boss anamwambia mimi mtoto wa mjini bana, mimi mtoto wa mjini. Hizi story story zako. Na mademu wengine wako hivyo msee, anakuambia oh mimi bado nini nini nini, ukinioa itafanya hivi, anakupima akili. Basi kuna mtu mwingine somewhere anamfinya vibaya sana msee. Mbosso kumbe amejanjaruka man, amewatambua. Piga mtu kuni anatoka mbio msee. Cheki venye jamaa na sweat kwenye tadhani ni vitu. Oya Mbosso, tendo la ndoa sio vita, lakini hii si ya ndoa msee. Huyu dem ni kama amemchezea Mbosso Khan. Sikicheki vitu man.
Eti hani, leo sitoki niko na mami. Marahani, dadi yuko nyumbani.
Cheki venye mtu anauliwa msee. Anampigia simu. Oh, nyaje jana walishatoka out. Amekula vichips, amekula vizuri yani. Kamwambia Mbosso, nitakuja kesho. Kufika kesho Mbosso, jamaa wetu amepiga yani, amejitayarisha yani, pika chakula hapa anakaribisha mgeni leo. Kipiga simu hivi, oh, unajuaje mama yuko nyumbani siwezi toka. Baba leo hajaingia kazini siwezi toka. Oya, Mbosso kana akasema wewe unajifanya wa mjini. Sasa tumekutana sote wa mjini. Utakijua, utalijua jiji. Yame cheki venye jamaa anararua kitu. Jamaa ananyonga mzee. Oya, hii video hawa wa Basata sijui unajitaka Basata hawajaiona hii. Hawajaona hizi vitu za Mbosso. Wewe huyu Mbosso huyu ashaanza kuchukua tabia za bosi wake huyu jamaa. Yaani anakuja vibaya sana Mbosso. Itabidi umkanyage hiyo waya mzee. Cheki mtoto wa kike karibu na zirai na jamaa shapaka kitu lotion. Mambo gani? Hadi boy wetu ana sweat man.
Yeah.
Cheki ya mapiano msee. Ameyatimba ndani. Sikiza. Verse 2 inaletwa na Billnass. Msikize msee, anajitaga Nenga siku hizi.
Mtoto kavamia pombe kakutana na gang, mtoto kazania konde, mtoto kadandia tonge, yupo danger days napambania kombe.
Wait first. Eti mtoto kavamia pombe akakutana na gang akadhani ni konde. Sikiza mistari man. Unajua huyu jamaa ni rapper ya. Ya ni rapper though anakuja kwa kuimba imba kidogo. So unajua mistari za rappers lazima ziwe zile za kigengeng. Anasema mtoto akavamia kambi, ha? Akavamia game, akakutana na genge, akadhani ni konde gang. Sikiza bars. Akavamia game, akakutana na sijui kumbe jamaa anachukua vikombe. Sikiza bars, sikiza bars, sikiza Billnass hiyo. Hatari, hatari sana. Sikiza.
Kutana na gang, mtoto kazania konde, mtoto kadandia tonge, yupo danger days napambania kombe.
Konde. Kombe.
Mtoto fakamia yote na vuchochea moto tukalipuke wote.
Wote.
Mtoto kanambia chonde, kakutana na bek na chapa miguu yote. Alitaka kunichukulia poa, kumbe mimi mwenyewe ni mtoto wa town. Mara wote kupenda takuoa, ashaniona boya kutwa kunipiga sound. Alitaka kunichukulia poa, kumbe mimi mwenyewe ni mtoto wa town. Mara wote kupenda takuoa, ashaniona boya kutwa kunipiga sound.
Hatari. Umesikiza bars ya Nenga kweli msee. Anasema mtoto amevamia gang. Amevamia game, akakutana na gang, akadhani ni konde. Mtoto kavamia kitu, akakutana na kitu. Yani alikuwa anajifanya yeye ni wa mjini. Sasa wamekutana wote wa mjini. Hapatoki mtu kwa Mkapa msee, ameyatimba. Sikiza ba. Whozu. And then ngoma za Whozu yani mostly wale vitu yani vitu fani fani tu, yani za kukuweka kwa ile mood ya kuparipari tu. Whozu ni venye namjua yani jamaa mdogo yani. And then nimekuwa nikimfuatilizia sana kwa hizi Wasafi Festival, yani jamaa kwa creative sana. So nampenda hivyo msee. Anasema ameyatimba. Ameyatimba ni kama yani unajifanya yeye ndio wa mjini sana, ama unajifanya wewe ndio mjuaji sana. And then sasa unakuja unakutana na mjuaji wa zaidi, mjuaji zaidi yani. Yani ule ujuaji wako unaishia mwisho hapo, unafika ukingoni hapo yani.
Ni kama siku zako zile za wizi 40 zinafika hiyo siku msee. Yeah. Umefanya ukichehepa hepa hivi, hiyo siku umeyatimba, umepatikana. Mbosso anapiga kuni vibaya sana. Mbosso Khan mjinga msee, sikiza.
AMEYATIMBA.
One of the best track kutoka Bongo mwaka huu msee. Moja kati ya zile kali. And then hiyo verse ya Mbosso imeidedisha tayari msee.
Eti hani leo sitoki, niko na mami marahani, dadi yuko nyumbani. Eti hani leo sitoki, niko na mami marahani, dadi yuko nyumbani. Comic Slicer.
AMEYATIMBA. Nachezea msee, anakufanyia kila kitu poa yani, ili yeye pia siku moja akufanyie kitu poa yani, na umfanyie kitu poa yani. Lakini yeye ikifikaga time yake anakupigia, oh baby, unajua aje leo niko na mami nyumbani yani, hapa hapatoki mtu yani, hapo unajua wazazi yani, Na ni mtoto wa geti kali yani. Anakwambia, oh, ya buda hajaingia kazini yani, mimi ndo niko tuko tu hapo hapa anatuangalia nini nini. Okay. Kila siku ni hivyo, ikifika time yangu wacha ile siku atapatikana. Anasema ni kwa Mkapa hapatoki mtu. AMEYATIMBA ndani ya Juma DePinbwoy msee. Ukipenda like, ukipenda zaidi una subscribe to the channel msee, na una share the link. I'm done and I'm out of here msee. Umecheki hizo? Ukijifanya mwerevu sana, ipo siku yako utakoma msee, utakoma. Bye bye.